A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
ألم تسمع بقولك يا منائي دعاء ضعيف بابتداء وغريق في بحار الهم حزن
Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Islam, tunaendelea na darasa zetu za kumtambua Bwana Mtume Muhammad katika masiku haya ya furaha. Lakini tukiangalia katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wanaswaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Watukufu Islam, katika hii aya kuna neno azzaruhu. Azzaruhu maanahu au hadhihi alkalima maanaha yani karama wa bajjala, yani ni kumkirimu mtu na kumtukuza. Kwa hivyo sisi Waislamu wote katika masiku haya, kwa sababu imekuja nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo nuru hii ni Bwana Mtume Muhammad. Tunafurahi na tunamnusuru Bwana Mtume Muhammad na tunamkirimu, tunamtukuza. Hakuna lolote lingine ambalo tunalifanya zaidi ya kumkirimu na kumtukuza na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Watukufu Islam, falihtifali bimaulidihi sharif, na kufanya ihtifal, kufanya hafla za aina tofauti kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad, yani dhikru akhlaqihi alazima, ni vile tunavyotaja tabia yake nzuri. Waislamu wanavyokusanyikana kufanya maulidi, mashekhe wanasimama na kuzungumza, kutaja akhlaqu nabii, kutaja tabia za Bwana Mtume Muhammad, tabia tukufu, mwenendo wake. Hii inaleta nini? Inaleta faida kwa watoto wetu kwamba Bwana Mtume Muhammad alikuwa hivi na jamii yetu ya sasa iende hivi kama ile jamii ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo tunataja tabia za Bwana Mtume Muhammad kwenye maulidi yetu. Wahiya umurun. Kwa hiyo mambo haya ya ihtifalat na haya mambo ya akhlaq, mambo ya akhlaq ni mambo ambayo kwamba madahahu biha alquran alkarim, Qurani tukufu imesifu haya mambo ya tabia ya Bwana Mtume Muhammad kwa kusemaje? Kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika ya wewe Bwana Mtume Muhammad ndiyo mwenye tabia njema. Wewe Bwana Mtume Muhammad upo juu ya tabia njema. Warafa'na laka dhikraka, hakika ya sisi tukanyanyua utajo wako. Kwa hivyo watukufu Islam, kufanya ihtifal za maulidi ya Bwana Mtume Muhammad ni jambo ambalo ni zuri, bali ni jambo la sawabu. Kwa sababu gani? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapokusanyika kufanya maulidi haya tunafanya nini? Tunamswalia Bwana Mtume Muhammad na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Bali idhharu lmahabba alkamin min nufusi, ni kudhihirisha mapenzi katika nafsi zetu. Wa takrimu liman karamahu Allahu Ta'ala, na kumkirimu, kumtukuza Bwana Mtume Muhammad, kumheshimu kama vile alivyo mkirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyomtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amara bitakrimihi wa ihtiramihi wa hubbihi wa mawaddatihi, na akaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumkirimu Bwana Mtume Muhammad, tumtukuze Bwana Mtume Muhammad, tumpende Bwana Mtume Muhammad, tumheshimu Bwana Mtume Muhammad. Wa huwa raddu ala man yazamu bi anna dhalika muhrimun likaunihi bid'a. Na hii tunawajibu wale ambao kwamba wanadai ya kwamba mambo haya ni bid'a na ni haramu. Watukufu Islam, kuna watu sijui wameumbwa na nyoyo gani, sijui tuwaite Waislamu, La adri ayi ismu nuabir, sijui tuwaite jina gani. Ni mtu gani wewe hauna ishq kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad kwa siku ya kuzaliwa kwake? Alafu mtu huyo huyo anasema maulidi ni bid'a, kumfanyia hafla Bwana Mtume ni bid'a. Mtu huyo huyo unampata anamfanyia hafla, mtu huyo huyo unampata anafanya hafla kwa kiongozi wake, tena hafla kubwa, alafu anakuja anakataa kumfanyia hafla Bwana Mtume Muhammad, anasema ni bid'a na ni haramu. Hivi hatuoni hawa watu wanataka kumzima Bwana Mtume Muhammad? Wao yani wameona suna hizi nyingine, hii sio suna, hii sio jambo zuri hili. Wameona uzuri na jambo zuri kwao ni kufuga ndevu. Wameona jambo zuri kwao ni kuvaa kanzu fupi kuzikatakata. Wameona jambo zuri kwao ni kutembea na bakora. Wameona jambo zuri kwao ni kunyoa vipara. Wameona jambo zuri kwao ni kutusi watu, kuwaita makafiri kwa sababu wanafanya hafla ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad. Ni watu wa aina gani wasiokuwa na mapenzi? Watu wa aina gani hawa? Kwa hivyo hakikatan nahnu la nasma, hakika sisi hatusikii kwa hili jambo. Walan nasma, na hatutosikia katu, hatutowasikiliza. Tutaendelea kufanya hafla za Bwana Mtume Muhammad. Walidha kana la budda min adai hadha alihtifal fi kulli waqtin wa zamanin fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Tutafanya hizi hafla kwa uzima wa Bwana Mtume Muhammad kipindi yupo hai na kipindi amekufa. Tutazidi kumfurahikia mpaka kufa kwetu. Hatumuachi Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Tunamtangaza tabia za Bwana Mtume, mwenendo wa Bwana Mtume na aliyokataza Bwana Mtume. Sasa ukija ukitukataza, vipi tutakusikia? Rudi tu kwa Hassan bin Thabit. Maulidi ni nini? Maulidi kama tulivyosema, watu wanakusanyikana, wanamzungumzia Bwana Mtume, wanamswalia, wanaimba kaswida nzuri zenye kufurahisha nyoyo, kama alivyofanya Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit alimsifia Bwana Mtume Muhammad mbele yake, akamwambiaje? Wa ajmalu minka lam tara kattu aini, hakika ya uzuri wako ewe Muhammad hakuna mfano wake, hakuna kama wewe, hakuna anayefanana na wewe. Wa ahsanu minka lam talid nisau walan talida, na uzuri wako wewe hakika ya Bwana Mtume Muhammad hajazaliwa kama wewe, hakuna mwanamke aliyezaa mfano wako wewe. Khuliqta mubarraan min kulli aibin, hakika Bwana Mtume Muhammad wewe umeumbwa umetengana na matatizo tatizo yote, upo mbali nayo kabisa. Kaannaka kad khuliqta kama tasha, yani kama vile umeumbwa unataka. Ni nani kama Muhammad? Kwa nini tusimfurahikie Bwana Mtume Muhammad? Kwa hivyo hatuwezi kuacha hata mtuambieje. Walhamdulillahi rabbil alamin.